Kama nilivyosema hapo awali, sisi pamoja na Mkulima Smart kwa kushirikiana na kampuni ya Poultry Tanzania tumewaletea mteja wetu huyu vifaranga hawa wa kuku wa mayai aina ya Bovans Brown. Ni vifaranga bora sana katika ukuaji, uvumilivu wa magonjwa, lakini pia hata performance yake kwenye utagaji. Wanataga vizuri sana, wanataga kwa muda mrefu, lakini pia hata unapoweka oda yako kwa kupata ni uhakika mkubwa. Unaweza kupata oda kafika mara moja mara mbili, lakini kupata ni uhakika. Kwa hiyo niwaondoe shaka wote tunahitaji vifaranga kwa mayai, tunawakaribisha, tupigie simu mweke oda zenu, ikiwa kwangu Edmund au kwa bwana Mkulima Smart pia mtapata huduma kwa wakati. Nashukuru sana, karibu sana. Sasa kitu muhimu katika ufugaji wa kuku kwanza ni mazingira. Ili uweze kupata uzalishaji mzuri wa mayai baadaye, lazima uwe na mazingira mazuri. Tunapendekeza zaidi utumie keji hizi economy cage kutoka Mkulima Smart ili uweze kupata matokeo mazuri. Utafuga kwa amani bila magonjwa, lakini pia hata matumizi ya chakula yatakuwa ni kidogo, sababu mfumo wao wa feeder ni mzuri kiasi kwamba kuku wanakuwa hawamwagi chakula ovyo, lakini pia mfumo wa maji pia ni mzuri zaidi. Na kuku wetu hawa umri wa kutaga ni miezi 4, yani wiki 16, lakini wanapofika wiki ya 18 tayari wanakuwa wameshatengeneza utagaji wao, wamefikia mwendo mzuri. Na kuku hawa watataga mpaka kufikia wiki ya 100 au 110, lakini hiyo itategemea na mazingira yako ya ufugaji, ikiwa ni pamoja na chakula, lakini pia matunzo, tiba na nini, chanjo kwa wakati. Hivyo ni vitu muhimu sana. Ili kupata mafanikio lazima uzingatie mambo yote muhimu. Hapa kwa mteja wetu leo tumefikia vifaranga 2000, na kuku wanapofika shambani, hatua ya kwanza ni kuwahesabu ili kupata takwimu sahihi. Kwa hiyo kama unatumia brooder hizi za Mkulima Smart au una brood chini kutumia zile swing board na nini, lazima uhesabu vifaranga wako ili ujue wako wangapi. Hii itafanya kazi yako ya ufugaji iwe rahisi kwenye makadirio ya chakula, chanjo na madawa, ili uende kwa mahesabu ambayo ni sahihi pasipo kubahatisha. Karibuni sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.